Kwa hiyo Mwambino aliko kwa anafurahi, anaenjoy kumshusha Lava Lava, yeye kukaa namba moja YouTube Tanzania. Hiyo ni akili? Hiyo ni akili? Huyu sio kulilia hapa trending namba moja YouTube kibongo bongo, kibongo bongo trending anachukua hadi Kicheche. Unampata nani Kicheche Mzagamo sasa hivi kwa Burundi sio wapi? Alafu wewe unakaa unasema nataka nichukue trending namba moja kibongo bongo mpaka mwezi wa 12. Uko sawa kweli kiakili? Uko sawa kweli kiakili? Hivi Burna Boy anataka trending namba moja Nigeria? Na Burna Boy anataka trending namba moja Marekani. Mnisoma? Davido albamu yake alivyotoa hakutaka trending namba moja Nigeria, hataki kwa kitu, ameshatoka huko. Kuna ma underground ambao wanasumbua. Dulla Makabila pita huku anachukua namba moja. Alafu wewe bado unawaza, unalala na ndoto zako za nacho, unataka namba moja trending kibongo bongo YouTube. Jomba, biashara imeisha. Jomba, biashara imeisha. Mwambie kuishi naye.
Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tumtafute hapa meneja Dingano tupige naye story kidogo, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kuonekana akiwa studio bega kwa bega na mwanamuziki Koffi Olomide, na hii ni mara ya pili sasa Diamond Platnumz kufanya kazi na mwanamuziki mkubwa huyo Koffi. Nikaona sasa ili mambo yaende sawa, nimeona nimtafute hapa meneja Dingano, anaonaje Diamond Platnumz kufanya kazi kwa mara ya pili na mwanamuziki Koffi. Sasa twende moja kwa moja tukapige story hapa na meneja Dingano. Lakini pia mtazamaji hapo chini comment ni muhimu sana kwa yale mambo ambayo meneja Dingano anakwenda kuzungumza hapa kwenye PTV Tanzania kuhusu Diamond Platnumz kufanya kazi kwa mara ya pili na mwanamuziki mkubwa huyo Koffi Olomide. Twenzetu hapo tupige mastori na meneja Dingano. Bwana meneja Dingano, habari ya saizi ndugu yangu?
Kama kawa.
Shwari. Mbona tumekutana bwana?
Kama kawaida.
Unaonaje hii Diamond Platnumz kuingia studio kwa mara ya pili na mwanamuziki Koffi? Karibu.
Hakutokuwa na kipya tena Mwambino kupiga collab na yule, hakutokuwa na kipya tena. Hata mafans tutashindwa kuisubiri ngoma kwa sababu tayari tumeshajua ni nani. Hata Harmonize hawezi kupiga ngoma na Willow tena. Muda umeshaisha. Bahati yako ilishafika pale, ushapiga ngoma, namba zimesoma, biashara imeisha. Tafuta watu wengine. Kongo kuna wasanii wangapi ma legend? Fally Ipupa yuko wapi? Fally Ipupa ndipo kwenye hot sasa hivi. Mbona anashindwa kumgusa?
Fally Ipupa.
Anakopi kopi nyimbo zake kila siku, atakubali kupiga collab na wewe? Lazima tuambiane ukweli. Ukishatoka darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la saba, form 1 hadi form 4, form 4 chuo, 6, 6 chuo, biashara imeisha. Kwa hiyo ukifika chuo rudi tena darasa la kwanza. Si ndio? Au ukifika chuo kikuu unarudi form 6. Kuna elimu hiyo? Umeshafika form 4 unarudisha darasa la saba. Hicho kitu hakipo, maana yake hapo tunarudishana nyuma. Kwa hiyo wewe unaimba mziki ili utrend namba moja YouTube Bongo, si ndio?
Anafanyaje?
Yeye anaimba mziki ili atrend namba moja YouTube Bongo, si ndio? Ili ashindane na Harmonize.
Kwani kukaa namba moja pale kwenye trending ni kushindana na Harmonize?
Kibongo bongo. Sasa Mwambino wa kushobokea trending namba moja YouTube kibongo bongo. Yes, msanii mkubwa. Yes, international. Hivi Burna Boy anataka trending namba moja Nigeria? Na Burna Boy anataka trending namba moja Marekani. Mnisoma? Davido albamu yake alivyotoa hakutaka trending namba moja Nigeria, hataki kwa kitu, ameshatoka huko. Kuna ma underground ambao wanasumbua. Okay, Lava Lava ameshika namba moja. Yaani wewe msanii mkubwa umeenda kumtoa Lava Lava namba moja, si ndio? Nini maana yake hapo? Nikuulize PTV. Yaani tufanye kwa mfano, si ndio bana? Mzee wa Bwax ametoa ngoma. Singeli hiyo imeshika trending namba moja YouTube, si ndio?
Mzee wa Bwax.
Mzee wa Bwax kwa mfano hiyo. Sawa bana? Alafu aje kutokea msanii mkubwa ambao anatuaminisha wakubwa hapa mjini hapa. Akaja kutoa ngoma. Maana yake analala, anaamka, anawaza, anawazua amtoe Mzee wa Bwax pale juu, si ndio? Ukishamtoa unafaidika nini? Kwanza nani umemtoa na nani umekuja?
Au nani unayekuja? Nani umemtoa? Toa mtu, panda mtu. Sawa bwana? Lava Lava. Kwa hiyo ndo ameenda kumtoa Lava Lava trending namba 1. Sasa wanachekana wenyewe. Umeelewa sijui? Ndio maana Makonda akatulia kimya na wachola tu. Umeelewa sijui? Ehe, nataka nione namba 1 na atachukua. Mwambino amechukua namba 1 kwa ninachohisi mimi mpaka sasa hivi. Sawa bwana? Lava Lava yuko namba 2. Kwa hiyo Mwambino aliko kwa anafurahi, ana enjoy kumshusha Lava Lava, yeye kukaa namba 1 YouTube Tanzania. Hiyo ni akili. Huyu sio kulilia hapa trending namba 1 YouTube kibongo bongo kibongo bongo trending anachukua hadi Kicheche. Unampata nani Kicheche Mzagamo sasa hivi kwa Burundi sio wapi? Si ndio bana? Nilifuatilia kama wiki 3 nyuma au mwezi, yani mziki wa Bongo Flava unashindana Bongo Movie, alafu mtu anachekesha. Trending namba 3 kachukua yule jamaa, anachekesha yule. Juu kwa alikuwepo Mwambino, katikati hapa sijui nani, akawa yeye anawapumulia hivi. Yaani mtu anachekesha, si ndio bana? Anataka kuchukua trending namba 2 namba 1. Umeelewa sijui? Alafu wewe unakaa unasema nataka nichukue trending namba 1 kibongo bongo mpaka mwezi wa 12. Wewe uko sawa kweli kiakili? Tuambie sawa bana, magoma ninayatoa Januari tu mnaniona mimi najaza arena Marekani au najaza arena Ujerumani. You know what I'm saying, my friend? Sawa. Kama Kicheche anachukua trending namba 3 namba 2 kwa kuchekesha Bongo Movie, maana yake mziki na, yani maana yake mziki wetu, si ndio bana? Na Bongo Movie haswa wachekeshaji wako bora. Ukimwona mchekeshaji anachukua namba 2 trending, namba 3, mchekeshaji yuko bora kuliko mziki. Naongopa PTV. Haiwezekani. Kicheche anachukua namba 2 trending. Why? Namba 3 why? Kweli mtu anachekesha Mzagamo, sijui unapenda nini, napenda nini, napenda nini, anachukua namba 3 trending. Alafu nyinyi wasanii wetu, mimi msanii mkubwa bana. Mimi msanii mkubwa, umemshusha Lava Lava trending. Alafu unataka kukaa trending namba 1 mpaka mwezi wa 12. IQ yako fupi. Yaani bado mpaka sasa hivi anaota ndoto za Alinacha, anataka trending namba 1 YouTube Tanzania. Hivi inakuja clean. Sasa wewe trending namba 1 kibongo bongo. Unalala unaamka, unamwomba Lava Lava kuachie ushike wewe nafasi pale. Why?
Big nimeachia.
Halo. Unaelewa sijui?
Tu.
Haya, kamwachia afurahi yeye. Trending namba 1 afurahi yeye. Ngoma imeenda wapi?
Msanii mkubwa kashika namba 1 on trending na kavimba pale.
Kenya namba ngapi? Uganda, Zambia, Rwanda, Nigeria. Huko ndo alilia trending kama Harmonize akivolilia single again, sio kibongo bongo. Kibongo bongo utaubeba trending, albamu trending, nyimbo yote akiimba Harmonize trending. Au sio bana? Sio unanielewa PTV? Harmonize alikuwa anakuoneshea single again imeshika namba ngapi Zambia, Shazam imeshika namba ngapi, Sport nini imeshika namba ngapi, Bomb nini imeshika namba ngapi? Umeelewa sijui eh? Vigezo na masharti anakuzingatia. Hakuwa busy na kibongo bongo, ameshajua hapa ameshamaliza. Sawa?
Bonde.
Anakuonyesha kabisa trending ngoma yake imeshika namba ngapi Nigeria, au sio bana? Imeshika namba ngapi Congo, imeshika namba ngapi Zambia, Uganda, Rwanda, Burundi, Komoro. Yaani nchi zote za Afrika. Mnasoma sijui? Kule ndo tunatakiwa tuisikie hiyo ngoma yako inasumbuana na wasanii wa kule. Kibongo bongo na shina Lava Lava, tuache bana kidogo. Dulla Makabila, pita huku, anachukua namba 1. Alafu wewe bado unawaza unalala na ndoto zako za Linacha, unataka namba 1 trending kibongo bongo YouTube. Jomba, biashara imeisha. Umenisoma sijui. Mimi nilijua analilia trending namba 1 ifike Nigeria. Nikasema yes kwa chiki. Sawa. Kwenye nyimbo zile 100 bora za Nigeria, ile haipo mpaka sasa hivi. Haipo. Ukienda Nigeria, ukienda Kenya, nyinyi hamfuatilii muziki. Mnafuata YouTube, tuna ngapi YouTube hapa? Mna ngapi YouTube hapa? Na ngapi YouTube hapa? YouTube mnadanganyana huku, au sio bwana? Fuatilieni miji ya watu. Sawa? Nchi za watu, muziki wa Tanzania wanaupendaje? Muziki wako umeshika namba ngapi Kenya? Ndio tuambie sisi hapa kwenye media. Muziki wako umeshika namba ngapi Zambia? Ndio tuambie sisi tupostie. Muziki wako umeshika namba ngapi Uganda? Nchi ngumu hiyo kusikiza muziki wetu. Ndio tuambie sisi. Muziki wako umefika namba ngapi Nigeria? Ndio tuambie sisi. Muziki wako umefika namba ngapi Morocco? Single again Morocco inagongwa ujue klabu.
Morocco
Sijui umeelewa, nchi ya Waarabu inagongwa pale. Sawa bana. Single again imeingia hadi chumbani kwa Davido kwa mkewe Nigeria. You know what I'm saying, my friend? Tunazungumzia vitu kwa fact. Hatuzungumzii vitu mimi namba 1 trending kibongo bongo mmemshusha Lava Lava. Nimekaa namba 1. Nimeona post ya Baba Levo juzi. Tumeanza kwa kishindo. Bado siku 3 tufike namba 1 trending. Ah, I say nilicheka. Nikasema I say. Mwambie no kuishi naye. Yaani watu wanaomba trending kibongo bongo YouTube. YouTube ya kibongo bongo.
YouTube ya kibongobongo kwangu mimi ni uzushi tu. Umeelewa sijui? Kwanza hamna hela. Unaelewa bana? Mipango ya hela sio kihivyo. Nendeni kwenye miziki ya wenzetu. Burna Boy Bana anapiga jimbo kali akachukua namba moja Marekani.
Bana huyo.
Sio Nigeria. Nigeria ameshawaachia kina Rema. Akina Asake wa Tandale wajitafute. Umeelewa sijui? Akina Omah Lay. You know what I'm saying? Au sio bana? Akina nani hawa? Kuna wasanii mandaga mandao kibao tunawasikilizaga. Amwachia wale. Wao wanashindana na wanaume wenzao kule. Wakishazeeka usiku ndio unakuja kucheza mechi za nyumbani, ndio ulikotoka. Sasa wewe bado damu mbichi inachemka. Umeelewa sijui? Una miaka zaidi ya 10 nao unataka trending namba 1 YouTube Tanzania. Why? Tutakuelewa sisi wewe. Alafu baadaye utake nyimbo yako itoboe mawingu. Wakati trending namba 1 inashika bongo bongo. Ndio bana. Kenya haipo hata namba 10. Zambia hata namba 20 hamna. Kuna nyimbo 30 bora Zambia hamna.
Neno moja kwa Diamond na Koffi.
Mwambino anatakiwa atafute watu vijana wenzake waliokuwepo kwenye hot kwenye game. Afanye nao collab. Kule anakoenda kule ndio anazidi kujilaza usingizi wa manane. Umeelewa sijui? Achukue vijana wadogo ambao wapo kwenye hot. Umeona wasanii wa Marekani wanaomtaka Burna Boy kuna makolabo, wanajua huu bana, huu ndio muda wake huu. Huu ndio upepo wake. Ndio huu ukipiga naye collab unaenda. Ukipiga naye collab unaenda. Yeye anashindwa kufanya collab na Burna Boy ni?
Diamond anafeli kufanya kazi na Burna Boy.
Kwa hiyo anashindwa. Yes, ana hela. Baba, bifu. Yaani mimi nilikuwa na ugomvi na wewe. Ikisha kwa land tu pale. Au Shinks. Ugomvi tunatafuta hela wote. Na ugomvi wetu si hela. Hela si imekuja.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.